Toka huko walau kama amepita kwenye dabi yoyote.
Kwenye dabi ili ajiandae kisaikolojia.
Kwenye maisha yake ya soka amefanikiwa kucheza dabi moja tu, dabi ya pale South Africa.
Ndio.
Ni dabi kati ya Royal Amazulu dhidi ya Amazulu ambapo alipoteza kwa idadi ya mabao 2-0.
Ah.
Hiyo ndio dabi pekee ambayo alishawahi kuicheza, lakini pia yes, lakini pia kuna mechi ambazo ashawahi kushinda kwa vipigo vikubwa.
Ah, Simba mmesikia huko eh? Aha.
Miongoni mwa mechi ambazo ashaishinda kwa vipigo vikubwa wakati yuko pale South Africa alicheza na Kaizer Chiefs, alipata ushindi wa mabao 4-0.
Ndio.
Yeye akiwa na Amazulu alipata ushindi wa mabao 4-0, lakini pia ashaipata ushindi wa mabao 4-0, ushindi huo huo akiwa pale Ghana ambapo aliwafunga Bechem wakati yeye yuko na Ashanti Gold. Lakini ushindi mwingine ambao ashaipata ni ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Chippa akiwa na Amazulu. Na nilikuwa naangalia pia baadhi ya vipigo vikubwa ambavyo ashawahi kukutana navyo. Hii ilikuwa ni kwenye CAF Champions League kwenye hatua ya mtoano ambapo alicheza na akiwa na Bechem, akiwa na Horoya AC alicheza na Medeama ambapo alikubali kipigo cha mabao 3-1 kwenye ule mchezo, na mchezo wa pili akapata ushindi wa mabao 2-1.
Ndio.
Walishinda lakini waliondoshwa kwenye hiyo michuano na ukawa mchezo wake wa mwisho na Horoya AC wakamfurusha kazi mara baada ya kuondoshwa kwenye hatua ya awali pamoja na wakati wanacheza na Medeama. Kipigo kingine ambacho alikipata ilikuwa ni kipigo cha mabao 3-1 akiwa pale pale Ghana akiwa na kikosi cha Bechem, alikubali kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa Asante Kotoko. Kwa hiyo ni rekodi ya michezo ambayo ashawahi kuicheza, kwa maana michezo ambayo alishinda kwa idadi kubwa ya mabao ni michezo miwili ambayo ameshinda kwa idadi kubwa ya mabao dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo alipata ushindi wa mabao 4-0, lakini pia dhidi ya Bechem wakati anafundisha Ashanti Gold alipata ushindi wa namna hiyo wa mabao 4-0, lakini pia vipigo vyake vikubwa alifungwa 3-1 3-1 dhidi ya Ashanti Gold pamoja na Medeama ambako pia alipoteza kwa idadi ya mabao 3-1. Lakini pia ashafukuzwa kazi akiwa na kikosi cha Horoya AC mara baada ya Horoya kushindwa kufuzu michuano ya CAF Champions League mara baada ya kuondoshwa na Medeama kwa aggregate ya mabao 4-3 mara baada ya kupoteza kwa mabao 3-1 akaja akashinda 2-1, aggregate ikawa ni 4-3, akafukuzwa kazi na kikosi cha Horoya AC mara baada ya kukiongoza kwenye michezo 6 tu ya ligi.
Akafukuzwa kazi.
Kwa hiyo ni rekodi za haraka haraka kwa mwalimu Romain Folz akiwa na umri wa miaka 35. Kwa hiyo
Mwayombo, Ali ametuelezea vizuri kuhusiana na takwimu zake, lakini hii ya kutoisaidia Horoya kusogea mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa akafutwa kazi.
Unajua hii ni win-win situation kati ya Yanga na kocha. Anaweza akaja akapata mafanikio akaiongoza Yanga labda kufanya vizuri CAF Champions League, kwa sababu Yanga kufanya vizuri hapa ndani sio story. Yanga hapa hata wachukue ubingwa wa ligi, yani wachukue ubingwa wa ligi, wachukue FA, sio story kubwa kama Yanga kufanya vizuri CAF Champions League. Umeona? Kwa hiyo target, yani mimi ninachomwangalia zaidi yeye ni kuiongoza Yanga kupata mafanikio kimataifa. Mimi nakwambia kama Yanga itafanya vibaya,
Kwa hiyo Yanga ubingwa wa ndani hawautaki.
yani Yanga anaweza kachukua, yani Yanga anaweza kachukua ubingwa wa ndani hata kocha akiwa Ally Kamwe.
Kwa hiyo na Mwayombo unasemaje katika hili?
Licha
Inawezekana hata yale mateso ya dabi yakaendelea kwa upande wa pili kwa namna ambavyo umetazama jicho lako kwa kocha huyu mpya.
Inawezekana kitu kikubwa sibadilishe vitu vingi pale. Mimi nakwambia kama atabadilisha vitu vingi sana, hasa staili ya uchezaji ya Yanga, na Yanga wasipofanya vizuri kimataifa, anaweza hata Christmas asifike huyo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwani Yanga ambavyo hawakufanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu uliopita ndio ilikuwa sababu ya kumfukuza kocha, na waliondoa makocha watatu.
Gamondi aliondoka, unakumbuka?
Gamondi aliondoka kwa michezo ya ndani.
Ehe. Ndio, kwa michezo ya ndani maana yake timu ilianza vibaya. Hata huyu wewe unafikiri huyu akienda mechi 10 timu
Kwani Yanga walianza vibaya? Yanga walikuwa wanatoa sare, wanashinda goli moja.
walikuwa na ilivyokuwa Yanga ilivyokuwa inacheza, huku na ulikuwa unaiona itafungwa kesho tu. Lakini Said Ramovic alikuja alikuta timu ipo chini, akalakala vichapo vichapo vichapo, baadaye timu ikarudi kwenye ubora wake.
Mm.
Ndio maana nakwambiaje, huyu akaichukua hii timu, huyu bwana Romain Folz akaanza nayo ikafanya vibaya, iwe ndani kimataifa, anaweza stoboe Christmas hapa.
Ndio.
Yes.
Christmas mbali lakini.
Yes, anaweza stop.
Kwani michuano ya klabu bingwa inaanza lini? Kwa sababu Yanga si anaanzia hatua ya awali.
Bado kafu nafikiri mwezi wa 9 hivi. Yes, mwezi wa 9 hivi inaanza hii michuano. Ina maana hata zile mechi za makundi zitachelewa, zinaweza zikaanza kupigwa kuanzia mwezi wa 12 huko, wa 11.
Kwa zile mechi mbili za mapema zinaweza zikawa ni sababu ya wewe tumtangulizie begi.
Yaani huyu hata akifanya vibaya kwenye ligi tu, labda katika zile mechi 10 za mwanzo akapotea mechi ngapi?
Ndio.
Kwa Yanga walivyo na target ya Yanga ilivyo, utashangaa thank you, hapo wanaenda kuona mchukua Gamondi.
No. Dakika ni 2 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kufika majira ya saa 12 dakika 55 na kwenda kutoa pesa kutoka pale kwa Mshua. Inawezekana upo na simu yako mkononi, kuna buku pia, lakini unajiuliza namna gani ambavyo unaweza ukacheza ili mradi kuwa miongoni mwa wale washindi. Mimi nakwambia kuna uzoefu wa kocha Romain, namna ambavyo unaona wewe binafsi unasemaje, unapata ukakasi kidogo kwa Yanga na kocha Romain?
Ukakasi mi binafsi nakuwa sina. Unajua uzoefu haumati sana kama mwalimu anajua kitu gani ambacho anakihitaji na kitu gani ambacho anakifanya. Unaweza usiwe mwalimu mzoefu kiasi kile, lakini ukaenda sehemu kama ulikuwa na kiu ya mafanikio na ukafanya vizuri na kwenda kufanikiwa. Kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya ni kujua kitu gani ambacho anatakiwa kukitengeneza kwenye nyakati hizi za pre-season. Kama ataweza kuiandaa timu yake vizuri kwenye pre-season, sina shaka Romain anaweza kwenda kufanikiwa ndani ya Young Africans.
Ndio.
Sina shaka na ubora wake, sina shaka na sehemu ambazo amepita. Kama alikuwa anajifunza vizuri chini ya makocha wakuu ambao walishawahi kuwa naye, mfano alikuwa chini ya Sébastien Desabre katika timu ya taifa ya Uganda, anaweza akawa kuna vitu vya msingi ambavyo amevichukua. Tunaona mifano mingi sana. Unajua kwamba haiwezi ikapatikana 9 kama hujaanzia kwenye 0 na 1. Kwa hiyo siku zote hata kocha mkubwa huyu alianza kipindi hana experience. Hata wakina Mourinho walianza chini wakiwa hawana experience, lakini walikuwa wana kiu ya kupata mafanikio na ndio maana tumeona wamepata mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Romain Folz anaweza kwenda kusuccess akiwa na Young Africans. Kila mmoja anaenda kumtumia mwenzake kwenye kile ambacho anakiamini. Young Africans wameenda kumchukua Romain Folz, mwalimu ambaye hana mafanikio Afrika, hana records yoyote Afrika, hata historia yake ya kuwa kocha mkuu haijielezi vya kutosha ndani ya Afrika. Lakini sasa anaweza akatumia Young Africans kama kielelezo cha yeye kwenda kujitengenezea platform nzuri siku za baadaye huko mbeleni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Young Africans pia nao wanaweza kunufaika na mwalimu huyu kama atafanya vizuri na ata inject zile mbinu zake vile ipasavyo, kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo imesheheni wachezaji wenye talent kubwa sana. Ukija kuangalia ni timu ambayo ina wakina Pacome Zouzoua, timu ambayo ina wakina Moussa Balla Conte, timu ambayo ina wakina Mudathiri Haya. Kwa hiyo nadhani kwamba Romain Folz amepata bahati ya kwenda kufundisha timu ambayo ina nyota wengi sana, lakini kitu kibaya kwake ambacho anaweza kwenda kukutana nacho, kwenda kufundisha timu ambayo imetoka kupata mafanikio ni mtihani mgumu sana kama utashindwa kusuccess nayo mwanzoni. Kwa sababu sasa hivi Yanga hawahitaji kwenda kuanzia kwenye gia namba 1, wanahitaji kuanzia pale ambapo walipoishia msimu uliopita kuweza kuwatafuta mafanikio.
Ndio.
Kama Romain Folz wanatakiwa watetee mataji yao yote waliochukua kwanza ya ndani.
Mafanikio yapi unayozungumzia? Yaani ubingwa wa ndani sio issue kwa Yanga.
Yaani usiseme sio issue, kama watashindwa kutetea ubingwa wa ndani ina maana kwamba wameferi moja kwa moja yani. Kwa sababu hata ukiongea kwenye mashindano ya kimataifa hawakufanya vizuri msimu uliopita, lakini kitu gani ambacho kinawabeba Yanga kuhakikisha kwamba wamefanya vizuri msimu uliopita? Si mataji waliochukua ndani. Kwamba mtihani wa kwanza wa Romain Folz ni kuweza kuanzia kwenye gia ambayo Yanga walizimia gari pale. Kwa hiyo kama ataweza kwenda kuanzia kwenye gia ile na timu ikafanya vizuri, naamini kwamba wanaweza wakamvumilia na anaweza akawapa mafanikio. Lakini kama atashindwa kuanzia kwenye gia ambayo Young Africans walikuwa wamemaliza nayo msimu, sidhani kama wanaweza kumvumilia.
Ndio. Sawa. Huyo ni Nira Juma akitupa maneno namna gani ambavyo anaona kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Yanga wakati wa Rehema anamtafuta moja ya mwakilishi, alafu tumsikilize anasemaje. Ambayo Yanga kama wamekuwa hawana uhakika hivi ni katika michuano ya kimataifa. Nicholas, unawaona wapi kwa huyu kocha mpya ambaye amekuja kuelekea msimu ujao? Watakifanya kitu gani unadhani?
Yes, naamini kocha Romain Folz anaweza akawapeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi. Unajua watu wanachukulia poa kwa sababu ni kijana, lakini inabidi wakumbuke sasa hivi dunia imehamia kwa makocha vijana. Basi makocha vijana,
Uko nchi ya ahadi niko kama hatua gani yani?
Yanga wakifika hata hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni nchi ya ahadi, inawezekana.
Unadhani inawezekana kwa kocha huyu? Ndio.
Unajua makocha vijana wana ndoto kubwa, kuna namna ambavyo wanahitaji kupigania ndoto zao na kujiwekea kumbukumbu mahali husika. Kama utakuwa na kumbukumbu sahihi, Borussia Dortmund mara ya mwisho wanafika kwenye fainali ya ligi ya mabingwa walifungwa na Madrid, walikuwa na kocha Edin Terzic, kocha mdogo kabisa. Arsenal baada ya kusota baada ya miaka mingi wamefika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya wakiwa chini ya Mikel Arteta. Bayern Munich baada ya kukosa ubingwa msimu wa mwaka juzi, msimu wa mwaka jana wakamchukua Vincent Kompany akaenda kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Hawa makocha vijana kuna namna wanakuwa na ndoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa Yanga bahati nzuri ni timu ambayo sio ya kuijenga tena.
Ndio.
Ni timu ambayo imekamilika kwenye kila kitu, ni kwenda kuongeza vitu vidogo. Yaani kama biriani, basi kocha Romain Folz ataenda kuongeza kachumbari na nyama, kwa sababu anaikuta Yanga ambayo imekamilika kwenye kila idara, kuanzia kwenye uongozi, wachezaji na sajili mpya ambazo wanazifanya. Unajua Yanga ilipofikia sasa hivi, hata wewe Isa unaweza ukaichukua Yanga ukakaa ukapanga kikosi chako, Ibrahim Bacca, Dickson Job, fullback zote kushoto na kulia, ukaambia tunendeni mkacheze, muheshimu jezi ya Yanga. Tofauti yako wewe na Romain Folz, Romain Folz ataenda kutia ufundi, lakini wewe utaambia waende kuipigania Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza sana sana Yanga, wamemchukua kocha bora na kocha mzuri. Unajua watu wanachukulia poa kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi. Hebu imagine Mamelodi, ukitafuta timu tatu bora Afrika unakuta Mamelodi ipo. Kitu ambacho nawakumbusha watu, baadhi ya makocha wengi bora wamekuja kuwika wakitoka kama makocha wasaidizi, akiwemo huyu Fadlu Davids ambaye amewapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Simba walikuwa wanaisikia tu story ya michuano ya shirikisho kufika fainali, story ambazo zinaweza zikawa zina ukweli au hazina ukweli, lakini sasa hivi shabiki yote wa Simba anakaa kifua mbele na kusema msimu uliopita tulifika fainali tukiwa chini ya kocha Fadlu Davids ambaye alitoka kuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Hii timu bora ya dunia sasa hivi Chelsea, kocha wake Enzo Maresca alianza kuwa kocha wa timu B ya Manchester City, wakina Cole Palmer wadogo ndani ya Manchester City alikuwa anawafundisha. Kutoka hapo akaja kuwa kocha msaidizi wa Manchester City. Kutoka hapo akaenda kuchukua ubingwa wa Championship na Leicester. Hivi tunavyozungumza, Chelsea ni timu bora ya dunia, imemfunga PSG ikiwa chini ya huyu kocha Enzo Maresca. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwenye vijana, kwangu mimi najua kabisa kuna falsafa ambazo atazileta ndani ya timu, kila mchezaji atakuwa bora. Kwa hiyo kwa kocha Romain Folz naamini kabisa ataipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi.
Kutoka pale YouTube channel la Bongo TZFM, nafahamu ni wengi kweli kweli ambao wameandika na wanatufuatilia wakati huu, nasi tutakuja kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika wakati huu tunakuwa tunaweka mambo sawa hapa. Lakini nimeona picha picha nyingi mitandaoni za yule jamaa wa Bleach Rehema, kwani kunani? Nasikia naenda upande wa pili na nini?